Nitumie nafasi hii na fursa hii kukukaribisha wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media katika tafakuri ya Kesha la Asubuhi, ikiwa ni asubuhi njema, asubuhi ya tarehe 10 mwezi Mei mwaka 2024. Karibu kwenye tafakuri ya neno la Mungu. Leo tuna somo linalosema msaada kwa walio maskini wa roho. Asante Yesu kwa utukufu wako. Asante kwa sababu ya siku ya leo, siku njema machoni pako. Umetupa nguvu na uweza wa kuifikia siku ya leo. Tunahitaji Roho Mtakatifu kama mwalimu aendelee kukaa ndani yetu na kutufundisha maandiko yako matakatifu. Tujalie katika kazi zetu, tujalie kwenye familia zetu, tujalie wote sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 3. Maandiko yanasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Msikilizaji, wote walio na utambuzi wa kina wa umaskini wao wa roho, wanaohisi kwamba hawana kitu chochote kilichochema ndani yao wenyewe, watapata haki na nguvu kwa kumtazama Yesu. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Zaburi sura 51 na ule mstari wa 17. Sharti nafsi ya mwanadamu ifanywe kuwa tupu kabla ya kuwa, kwa maana kamili ya mtu amwaminie Yesu. Ubinafsi unapokataliwa, basi Bwana anaweza kumfanya mwanadamu kuwa kiumbe kipya. Baada ya mwanadamu kufanya dhambi dhidi ya Mungu mtakatifu na mwenye rehema, hawezi kufuata njia yoyote iliyo bora kiasi cha kutubu kwa dhati na kuungama makosa yake kwa machozi na uchungu wa nafsi. Matakwa ya huyu Mungu kwake hapokei chochote isipokuwa moyo uliopondeka na roho yenye toba ya dhati. Moyo wenye kiburi unajitahidi kupata wokovu, lakini heshima yetu ya kufaa kwetu mbinguni, vyote vinapatikana katika haki ya Yesu Kristo. Bwana hawezi kufanya lolote kwa ajili ya urejesho wa mwanadamu mpaka akiwa amesadiki udhaifu wake mwenyewe na kuvuliwa utoshelevu wake wote. Ajisalimishe mwenyewe kwenye udhibiti wa Mungu, kisha atapokea zawadi ambayo Mungu anasubiri kuitoa kutoka katika nafsi inayohisi hitaji lake. Hakuna kilichozuiliwa. Ana njia moja kwa moja kumfikia yeye ambaye ndani yake ukamilifu wote unakaa. Sababu pekee kwa nini hatuwezi kuwa na ondoleo la dhambi zile zilizopita ni kwamba hatuko tayari kuinyenyekesha mioyo yetu yenye kiburi na kukubaliana na masharti. Mungu ni mwenye huruma sana, kwa kuwa anaelewa udhaifu wetu na majaribu yetu, na haswa tunapomjia kwa mioyo iliyopondeka na roho zilizotubu, anapokea toba yetu na anaahidi kwamba tunaposhikilia nguvu zake ili kuwa na imani na yeye, tunakuwa na imani naye. Lo, ni shukrani ya namna gani, furaha ya jinsi gani tunayoweza kuwa nayo kwamba Mungu ni mwenye rehema. Sadaka tamu na yenye kukubaliwa zaidi machoni pa Mungu ni moyo unaofanywa kuwa mnyenyekevu kwa kuinua msalaba na kumfuata Yesu. Naam, kufikia hapo msikilizaji, tumefikia tamati ya kipindi hiki cha asubuhi hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Nikutakia usikivu mzuri, asante kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.